Taasisi ya Benjamin William Mkapa imeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kupitia fedha za wadau wa maendeleo na inayolenga kuimarisha huduma za afya nchini. Taasisi imeanza utekelezaji wake wa mradi mama ujulikanao kama Mkapa Fellows Program awamu ya tatu katika halmashauri 11 zilizopo katika mikoa ya Dodoma, Simiyu, Mwanza, Kigoma, Rukwa, Shinyanga na Zanzibar. Mradi huo wa miaka mitatu ulioanza utekelezaji wake Juni 2018 na kutarajiwa kumalizika Mei 2021 utagharimu jumla ya shilingi bilioni 4.4 kwa mwaka wa kwanza 2018-19. Mradi utatekelezwa kwa bajeti ya shilingi bilioni 1.5 chini ya ufadhili wa Irish Aid na michango ya sekta binafsi ikiwemo mgodi wa Geita. Halmashauri ya wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa halmashauri 12 zinazotekeleza mradi wa Mkapa Fellows awamu ya tatu. Mradi utafanya utekelezaji wa masuala mbalimbali ambapo katika halmashauri 12 zinazotekeleza mradi kutakuwepo na ajira za watumishi wa afya 205 wakiwemo wahudumu wa afya ngazi ya jamii 186 na wataalamu wa afya kwenye vituo 19. Kati ya watumishi wa afya 205, 118 wataajiriwa katika halmashauri ya wilaya ya Chemba mkoani Dodoma ndani ya miaka mitatu, ambapo watahusisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii 114 na wataalamu wa afya vituoni 4. Kwa kuanzia awamu hii ya mwezi Oktoba 2018 wataajiriwa watumishi wa afya 39 ambao ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii 35, wataalamu wa afya vituoni 4, yaani daktari mmoja, tabibu wawili na muuguzi mmoja. Aidha, mradi utatoa mafunzo kwa kazi za wahudumu wa afya ya ngazi ya jamii kuhusu majukumu yao ya kazi pamoja na kuwapatia vitendea kazi kama simu na kadhalika.
Kwa hivyo vyote tunataka kuona vinaimarika kwa upande wa jamii. Wanasema hivi, tafiti zinaonyesha huko nchi zingine, na nilijifunza nilipoenda kwenye nchi moja hapa jirani yetu. Nyinyi mkiweza kufanya kazi yenu vizuri kwenye jamii, mkawaelimisha kina mama, ina maana vituo vyetu kwanza havitajaa watu wengi. Hawataenda tu kwa sababu wanakwenda. Kwa sababu wengi wanaenda kwenye vituo kutaka kupata elimu. Labda amepata matatizo kwenye ujauzito, ana dalili fulani ambazo sio nzuri, mpaka aende kwenye kituo. Lakini kuna vitu vingine unaweza kumwambia tu, mama, hapa unatakiwa ule kitu fulani ili damu yako ipande. Kwa hiyo hana haja kwenda kwenye kituo. Mama, hapa unatakiwa mimba hii lazima ujifungue kituoni, huwezi kujifungulia nyumbani. Kwa hiyo utamsaidia yule mama asiingie kwenye riski za kuweza kufariki au kupoteza mtoto. Kwa hiyo nyinyi mna kazi kubwa sana kwenye jamii, maana mnaishi na wanajamii pale pale. Sio lazima akimbilie kwenye kituo. Lakini tunasema mnatakiwa pia kitu ambacho unaona hichi lazima anaenda kwenye kituo. Akifika kwenye kituo, je, kuna wataalamu? Na je, kwenye kituo anapata huduma bora? Je, kuna vifaa, kuna dawa, kuna vifaa vya kupima? Hivyo vyote vimepatikana, vipo, vimetolewa na serikali, vipo, na wataalamu pia wapo. Kwa hiyo wanaenda kule na wenyewe wanapata utaalamu ulioko juu zaidi au mpana zaidi ya pale ambapo nyinyi mnapoweza kufikia. Nachoomba tu kuwasihi, nyinyi sio madaktari sasa. Tusijiassume role ya kuwa sasa sisi ni madaktari. Maana unajua kuna mtu anaweza kusema mimi ndio daktari wa jamii. Au mimi ndio muuguzi wa jamii. Hapana. Nafikiri mnaelewa mipaka yenu. Mfanye kazi mpaka pale ambapo inapofika. Lazima waendelee kwenda kwenye kituo cha afya au zahanati apate sasa mtaalamu hasa aliyebobea hayo masuala. Na pale ambapo mnakuwa mna changamoto yoyote, mtaweka kama timu na wale wa kwenye vituo vya afya.
Nawashukuru sana Mkapa Foundation kwa kwanza kwa kutuletea mradi katika halmashauri yetu ya wilaya Chemba. Niwaahidi tutatoa ushirikiano mkubwa wa kutosha kuhakikisha kwamba tuna address matatizo yote ya afya katika halmashauri yetu ya Chemba na wilaya nzima kwa Chemba, lakini pia kwa majirani zetu. Mimi nimefarijika sana kubwa kwanza kwa nyinyi kuweza kuona kwamba tuna changamoto sana kwenye human resource, kwa maana ya watendaji kazi, watumishi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa kutupatia watendaji 118 Kwa kuajiri under your project, kwa kweli imetupa faraja kubwa na itaweza kutatua changamoto kubwa za afya hususan kwenye mambo ya mama na mtoto, kwenye mambo ya lishe, kwenye mambo ya hata HIV, matumizi ya madawa ya kulevya kwa namna moja au nyingine, ukeketaji wa watoto na ndoa za watoto wadogo kwa maana ya wanafunzi. Yote hayo nafikiri kwa kupata hiyo resource itatusaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini kama nilivyoeleza kwenye kikao kwamba sisi halmashauri ya Chemba tayari tulikuwa tumeshajipanga na tushaongea na wadau mbalimbali hususan kwenye hili swala la lishe, na tuna encourage sana program kama zenu pia zika invest pia kwenye eneo la lishe, kwa sababu unapozungumzia afya mara nyingi hasa kwa watoto wadogo ambao wanakuwa hadi watu wazima wanahitaji kuwa na lishe bora kuanzia ngazi ya utotoni, lakini pia kadri wanavyokuwa. Kwa hiyo tukiboresha elimu ya lishe pamoja na usafi wa mazingira, kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, basi tutakuwa tunaimarisha sana afya za wananchi wetu katika halmashauri yetu ya Chemba. Lakini zaidi pia nimependa sana mradi wenu pale ulipohusisha jamii yetu ya Chemba katika ajira husika, kwa maana kwamba itakuwa inaweza kutatua matatizo makubwa kwenye wilaya yetu, kwa sababu ni wanajamii wenyewe wamo humo ndani, wanajua culture zao, wanajua misingi yao, wanajua language zao. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuhakikisha tunafanya ueleweshaji wa pamoja kuhusu mambo ya kiafya kutokana na kuwatumia jamii yetu ya Chemba yenyewe.